A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha siku hii ya leo, kipindi hasa, kipindi cha kipekee. Nyuma yangu ni haram ya Imam Aridha, kuba ya Imam Aridha alayhi salam, imamu wetu wa nane, Gharibul Ghuraba, Azizu Zahra, Shamsu Shumus. Assalamu alayka ya Ali ibn Musa Ridha, salamu zetu zikuendee ewe imamu mtukufu. Jina langu ni Hassan Roki na nina sharaf na heshima kukaribisha katika siku hii ya leo, na kwamba tumetembelewa na mgeni hasa, tukiwa sisi ni wageni hasa wa Imamu Rauf, Imamu Mkarimu, Imam Ali ibn Musa Ar-Ridha alayhi salam. Allahumma salli ala Ali ibn Musa Ar-Ridha alayhi salam. Ninaye naye katika studio hizi, kama nilivyotangulia kusema, mgeni ambaye tuna sharaf na tuna heshima kuwa naye hapa si mwingine bali ni Sheikh Abdul Ghani Khatib, ambaye yupo kidete kabisa kutuletea mada ambayo ameandaa, mada ambayo kwa kweli ni yenye umuhimu sana katika jamii, na ni mada ya kujadili, je, ni nani wa kwanza kuwa Muislamu baada ya Mtume kutangaza Uislamu? Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na karibu sana katika studio zetu hizi.
Ahsante. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahsante. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Qala ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Amanna billah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Illa billahi
Kama ulivyotangulia kusema, tuko katika sehemu tukufu, sehemu takatifu, sehemu ambayo amezikwa mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na tuko pia katika siku ambazo ni siku tukufu, siku ambazo amezaliwa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ambaye alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, naye si mwingine ni babu yake al-Imam Ridha ambaye ni al-Imam Ali salamullahi alaihi.
Sahihi. Allahumma salli ala al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Kwa hiyo tuko katika maadhimisho ya siku kama hizi, siku ambazo amezaliwa bwana mtukufu kama huyu, na historia yake ni historia mrefu. Waislamu wote wa madhehebu tofauti tofauti wamemzungumzia imamu kama huyu, mbali ya wale wasiokuwa Waislamu waliyemzungumzia pia mtukufu kama huyu.
Naam.
Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu wafuasi wa madhhabi Ahlul Bait alayhimussalam, tunataka ijapokuwa kwa muda mchache tumzungumzie al-Imam Ali salamullahi alayhi, tuangalie mtukufu kama huyu alizaliwa lini na alizaliwa sehemu gani, yani pahali gani, kwa sababu historia imetofautiana na kuna wapokezi wamepokea tarehe tofauti tofauti, lakini kuna zile tarehe ambazo zina wafuasi wengi zaidi na wapokezi wengi zaidi, na ile sehemu, lile eneo pia alilozaliwa pia kuna wengine wanakubali na wengine hawakubali.
Naam.
Lakini kutokana na wapokezi walivyopokea, tutajitahidi inshallah kujaribu kuthibitisha kutokana na utangulizi tofauti, kuonyesha kwa kuwa huyu tunayemzungumzia ni imamu ambaye amezaliwa sehemu tukufu, akalelewa na mtu mtukufu, na mwisho akaja yeye ndio wa kwanza kuwa nyuma ya huyu mtu mtukufu, na ndipo kumuhami, kumlinda, kuwa naye time zote.
Sahihi. Naam. Sahihi. Mtukufu. Ndio. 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 Kumhami huyu mtu. Naam.
Na wanahistoria na maulamaa wetu tofauti tofauti wa madhhabi Ahlul Bait na madhhab Wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, wote wanayakubali haya, ijapokuwa wapo baadhi wanaokataa kwa ajili ya baadhi ya riwayati au ahadithi ambazo hazina ukweli ndani yake.
Naam. Ya sab ya, Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi tutajaribu kuthibitisha, kuonyesha kwa kuwa huyu ndio wa kwanza kusilimu na alizaliwa sehemu tukufu.
Mm. Naam.
Tukija kuangalia, kwa sababu kuna hadithi chungu mzima katika wapokezi wale ambao ni wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimussalam, tukirudi Sheikh Kuleini ambaye ni ameandika Al-Kafi, tukija katika Ash-Sharif Ar-Radhi na Sheikh Al-Mufid, tukija kina Sheikh Tusi, tukija mpaka baadhi ya maulamaa ambao ni wa karibuni kina Jaafar Al-Amili, hawa wote wanasema kwa kuwa siku aliyozaliwa ile ambayo ina nguvu zaidi ni tarehe 13 Rajab.
Mm. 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 Naam. Naam. Eh. Naam.
Hii ndo tarehe iliyo na nguvu kwetu. Mbali ya hapo zipo tarehe nyingine, sio kwa kuwa hakuna, lakini hii ndo tarehe yenye nguvu kama wanavyosema hawa maulama.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alizaliwa tarehe 13
Mm.
ya mwezi mtukufu wa Rajab, na alizaliwa ndani ya sehemu tukufu Al-Kaaba.
Wa Rajab tukufu Al-Kaaba. Naam.
Hawa wapokezi wetu wote hilo wanalikubali, ijapokuwa baadhi ya wapokezi wa Kisunni wao wanasema wale watu waliozaliwa ndani ya Al-Kaaba ni wachache sana, ambapo Imam Ali hawamtaji.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baadhi wanakataa, lakini wapo wanaokubali kuonyesha kwa kuwa la, al-Imamu Ali salamullahi alayhi ndiye wa pekee aliyezaliwa katika sehemu kama hii, kwa sababu mbali ya zile riwayati na hadithi zile ambazo zimepokewa kuthibitisha kwa kuwa huyu aliyezaliwa hii sehemu alizaliwa kimiujiza, kwa sababu sehemu huwa imefungwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Wamefungwa. Ni nyumba maslani imejengwa haina mlango.
Ahsante.
Naam.
Hata mlango ukiwepo, lakini huwa umefungwa kwa sababu ni mtu mahsusi ambaye
Ukiwepo ndio. Huo umefungwa kwa. Aha, ana ufunguo wa sehemu ile.
ahsante. Na ndipo hata wale wapokezi wanavyosema kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali, baada ya kufutahi Maka alichukua ufunguo kwa wale wanaoshikilia ufunguo, akafungua, alipomaliza zile akawarudishia, akawaambia kwa kuwa ile amana niliyoichukua kuonyesha hii hapa.
Mm. Ah, akafungua, ndio ndio. Akawarudishia wenyewe. Mm, hii hapa. Naam.
Sasa na al-Imamu Ali mamake alipokwenda kuwa anafanya ibada sehemu tukufu kama ile, aliposhikwa na uchungu, ile miujiza ilipotokea ndo akaenda kujifungua sehemu kama ile.
Naam, naam, naam. Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo baadhi ya wapokezi, baadhi ya wasomi upande wa madhhab za Ahli Sunna wal Jamaa hawalizungumzii jambo kama hilo, lakini upande wa wapokezi wa Ahlul Bait, wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait wanalizungumzia tukio kama hili, na ni tukio ambalo ni muhimu, yatakikana lizungumziwe.
Ndio, hawalizungumzia. Ndio. Ndio.
Lakini mimi pia sitolizungumzia kwa sababu tukiliingia kwa undani zaidi itatuchukulia vipindi vyetu vyote, na kwa sababu na muda ni mfupi, tunataka inshallah tujaribu kufikia ile natija ambayo tumeipanga kuthibitisha kwa kuwa ni nani aliyeslimu wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi kuutangaza Uislamu.
Ndio. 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 Mm. Alayhi wa alihi wasallam.
Sasa tukija kuangalia hawa wapokezi wa madhhab ya Ahlul Bait, wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, kisha na baadhi pia
Mm. Mm.
ya wapokezi wa madhhab ya Ahli Sunna, mfano kama Al-Hakim katika Al-Mustadrak, yeye pia anakubali, anasema Fatima binti Asad amemzaa Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu fi jawfi al-Kaaba.
Mm. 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 Naam.
Yeye pia hii anakubali kwa kuwa amemzaa ndani ya Al-Kaaba.
Ndani ya Al-Kaaba.
Ijapokuwa sasa kama nilivyosema baadhi huwa wanazipinga, lakini Hakim mwenyewe anasema kwa kuwa hii hadithi ni sahihi, na anapozileta zile hadithi zake imma ni kwa sharti ya Bukhari, yale masharti, kwa sababu Bukhari ana masharti yake na Muslim ana masharti yake.
Huwa wanaziwa hawa, ndio. Ah, ndio. Na masharti yake na Muslim ana masharti yake, ndio.
Mara nyingine hadithi ambazo wameziacha lakini zinakubaliana na masharti ya hawa watu wawili.
Mm. Zinakubali na masharti. Yaani kunakuwa zipo hadithi ambazo zimepita yale masharti ya mashekhe wawili hawa, lakini hawajazitaja hizi hadithi hawa katika vitabu vyao.
Naam. Ahsant. Ahsant. Sasa Bukhari ndo nani, Hakim anakuja anazileta, ndo anasema al-Mustadrak, yani zile
Hakim Al-Mustadrak, zile ambazo ziliachwa sisi tunazidiriki, pamoja na kwamba zilikuwa zimefikia malengo, yani zilifaa kuwa katika vitabu hivi.
ahsant. Ahsant. Kuwa ahsant.
Naam.
Sasa yeye anazichukua ndo akazileta kwenye Al-Mustadrak.
Subhanallah.
Sasa ijapokuwa kama nilivyosema wengine wanakuja baadhi ya ahadithi, mfano kama Sheikh Ibn Taymiyyah Hususan yeye ndio zaidi, yani kila zile fadhila za al-Imam Ali salamullahi alayhi katika Minhaju Sunna anajitahidi kutaka kuzionyesha kwa hii si fadhila, huu si utukufu.
Mm. Mm. Kuzipiga. Ndio.
Ikiwa huu unaonekana ni utukufu, basi hata sisi pia kama mambo kama haya tunafanya, yani kutaka kuonyesha kwa ni mambo ya kawaida.
Ya kawaida. Ni kawaida mwanamke kuenda karibu na Alkaaba, Kaaba ifunguke, aingie, ijifunge, akae mle siku tatu. Naam.
Ahsante. Sasa hii lakini juu ya yote kama nilivyosema, hatutonakish inshallah, tutajaribu kupigania kuangalia kwa kuwa kuthibitisha hili jambo la kuwa ni nani aliyeslimu wa kwanza.
Ndio, ndio. Wa kwanza. Naam.
Sasa hilo ni jambo la kwanza, utangulizi wa kwanza kwa kuwa Imam Ali salamullahi alayhi amezaliwa ndani ya Al-Kaaba na tarehe 13 ya mwezi wa Rajab.
Ali ndani ya Alkaaba 13 ya mwezi wa Rajab. Naam.
La kwanza. La pili, tukija kuangalia pia mfano kama baadhi ya wapokezi wanasema, je, al-Imamu Ali alipozaliwa alizaliwa mwaka gani? Kwa sababu baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi uliitwa mwaka wa ndovu.
Wa ndovu ndio.
Sasa wale waliozaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi ilikuwa inaambiwa mfano umezaliwa miaka 5 baada ya mwaka wa ndovu, miaka 10 baada ya mwaka wa ndovu.
Miaka miwili baada ya ndio.
Sasa na al-Imamu Ali salamullahi alaihi alizaliwa mwaka gani?
Ndio.
Wapokezi wengi upande wetu wanasema alizaliwa baada ya miaka 30 ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ya kuzaliwa Mtume.
Baada ya miaka 30 ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni mkubwa wake kwa miaka 30. Kwa hiyo
Kwa sababu Mtume amezaliwa mwaka ule wa tukio la ndio mashambulio ya Alkaaba kwa ndovu wa Abraha.
wa ndovu ahsante.
Naam.
Sasa na al-Imam Ali akazaliwa baada ya tukio hili kwa miaka 30.
Miaka 30.
Sasa kwa hiyo yeye ni mtoto wa Mtume kwa miaka 30.
Subhanallah.
Ambapo kwa sababu al-Imam Ali ana ndugu zake kina Aqil, Jaafar na sasa hawa wamemtangulia, ambapo Aqil yeye alizaliwa baada ya miaka 10 baada ya mwaka wa ndovu.
Ndio. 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 Aha.
Kisha ukija Jaafar, sasa yeye al-Imam Ali ni miaka 30, wao wamepitana kwa miaka 10 10.
Miaka 30 bado. Aha.
Sasa tukiangalia hii, na ndipo inathibitisha sasa Uislamu Mtume sallallahu alayhi wa ali alipotumilizwa, al-Imam Ali alikuwa ni miaka 10.
Ndio. Kwa kuwa Mtume ametimilizwa akiwa na miaka 40, basi tukiongeza miaka 10 katika miaka 30 inakuwa
Aha. Itakuwa alikuwa na miaka 10. Lakini ikiwa wale wanaosema la, al-Imam Ali alizaliwa baada ya miaka 10 ya mwaka wa ndovu, yani Mtume alipotumilizwa, yani itakuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wa ali ni mkubwa wa Imam Ali kwa miaka 10.
Miaka 10 tu.
Kwa hiyo tukiongeza 30 kwa sababu alitumilizwa alipokuwa na 40, sasa Imam Ali atakuwa alikuwa na miaka 20 tuseme.
Na 40 ndio. Ndio.
Lakini sasa wapokezi wengi upande wetu wanasema alizaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 30.
Mwaka wa ndovu kwa miaka 30.
Na tukiangalia hizi riwaya pia ni nyingi na wapokezi, ambapo upande wetu pia wako wanaokubali na pia upande wao.
Naam.
Sasa kwa hiyo huu ni utangulizi wa pili.
Ndio.
Amezaliwa ndani ya Al-Kaaba tarehe 13 Rajab miaka 30.
Ndio. Ya Rajab miaka 30 baada ya tukio la ndovu.
Ahsant.
Naam.
Sasa tuangalie ni nani baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutumilizwa wa kwanza aliyekubali ule ujumbe ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Naam.
Hapa tutajaribu kuziangalia hizi ahadithi ambazo zimepokewa, kwa sababu hizi hadithi zipo nyingi, na hadithi hizi zipo zile hadithi ambazo kuna wapokezi kama Ibn Abbas na wengineo wanasema kwa kuwa aliyeslimu wa kwanza ni Imam Ali, na kuna baadhi ya ahadithi Mtume mwenyewe anasema kwa kuwa wa kwanza tulioswali ni mimi na Ali, na kuna baadhi ya ahadithi ambazo mwenyewe Imam Ali anasema mimi ni wa kwanza kuslimu, nimewatangulia wengine kwa miaka 7.
Na Ali. Kwa miaka 7.
Sasa hizi tutajaribu kuziangalia ijapokuwa kwa ufupi, ili tuweze kutoka na ile natija ya mwisho ambayo nimejaribu kuipangilia swali letu
Ndio. Swali letu lile. Ni nani wa kwanza kumwamini Mtume baada ya kutangaza Uislamu?
ya kuleta.
Naam.
Ahsant.
Naam.
Sasa hapa tumwangalie kama Ibn al-Athir mfano.
Naam.
Ibn al-Athir asema kwa kuwa Imam Ali ndio wa kwanza kuzaliwa kutoka kwenye family ambaye baba na mama wote ni Mahashimi. Wametoka kwenye family ya Al-Hashimi. Mamake ni Hashimia na babake ni Hashimi, kwa sababu alikuwa ni makazi.
Na baba yake ni Hashimi. Aha.
Kwa Kwa hiyo alizaliwa kutoka kwenye ukoo kama huu, na huu ukoo ulikuwa ni familia tukufu, familia inajulikana kwa yale mazuri, wakishindana mpaka kuanzia kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad, wale watu wanaokuja kufanya ibada wakipokea.
Ndio. Ndio. Kufanya hija, kufanya haji na nini, wakiwapokea, wakiwapa vyakula, khidma.
Ahsan, ahsan, ahsant.
Familia hii ilikuwa inajulikana katika. Naam.
Na ndipo maana pia Banu Umayya walikuwa wakiona wivu.
Wivu na gere fulani, ndio.
Ahsanta, na ndio ilikuwa ni kama wanaona hawa ndio wapinzani wetu, kwa sababu uzuri wote ni wao.
Aha. Ni wao.
Kwa hiyo hawa Mabanu Umayya ndio ule uadui waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi baada ya kutumilizwa, ni zile chuki zilianza kabla ya Uislamu, wakaja nazo wakaingia nazo kwenye Uislamu, kwa sababu walitaka waonekane sisi bado ndio tuna nguvu, ni kabila lenye nguvu, tunastahiki tuheshimiwe, tunastahiki tupewe kipaumbele, na anayekuja yastahiki sisi ndio tuwe ni wenye kumpokea.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hawa walikuwa hawafanyi kwa ajili ya kuheshimiwa Mabanu Hashim wala kupewa heshima wala utukufu.
Ndio, ndio, ndio. Wanafanya kwa sababu ni kufuatia dini ya Nabii Ibrahim, kuwahudumia waja wa Mwenyezi Mungu waliokuja kuhiji.
Ahsanta, ahsanta. Na ndo hata tukio la Abraha lenyewe linathibitisha alipokwenda ku
Naam. Asante. Na heshima kubwa sana aliipata babu yake Mtume.
ahsanta, ahsanta.
Naam.
Sasa haya yote tukiangalia, na ndipo huyu Ibn al-Athiri anasema ndiye wa kwanza aliyezaliwa kutoka kwenye
Mama yake ni Hashimia na baba yake ni Hashimi.
ahsant.
Naam.
Sasa hii ni ya kwanza. Kisha akaendelea anasema wa huwa awwalu nasi islama
Subhanallah.
fi qawli kathirin min alulama ala ma sanadhkuruhu. Yeye asema, amenukuu lakini sitoyataja kama nilivyosema, nitajaribu kuyafupisha. Asema kama nilivyotangulia kusema, kuna wale wapokezi ambao wamesema Imam Ali ndo wa kwanza kuslimu. Ibn al-Athiri asema Imam Ali ndo wa kwanza. Tukija amejaribu pia kupokea maneno kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema awwalu man aslama Aliyun salamullahi alayhi, wa kwanza ni al-Imam Ali.
Wa kwanza kusilimu ni Ali. Naam.
Tukija pia Anas ibn Malik pia anasema qala ba'atha Allahu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi yawma al-ithnain wa aslama Aliyun yawma thulatha. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi alitumilizwa Jumatatu, al-Imam Ali Jumanne akaslimu.
Jumanne akasilimu.
Maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipoleta ule ujumbe, aliuleta ile Jumatatu kumfikishia Imam Ali Jumanne, Imam Ali akaingia kwenye Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hawa ni baadhi ya maulama na wapo wengi.
Ndio.
Tabari pia amepokea. Tabari anasema pia amepokea kutoka kwa Jabir.
Naam.
Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema hivi hivi pia, kwa kuwa Mtume ametumilizwa Jumatatu, Jumanne Imam Ali akaslimu.
Al-Ansari akasilimu. Naam.
Kwa hiyo wale wapokezi, na ambapo ndio wapokezi wakubwa upande wa ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, kina Ibn Abbas na kina Anas ibn Malik, hawa ni wapokezi wakubwa, na hawa wanakiri kwa kuwa aliyeslimu wa kwanza ni al-Imam Ali. Kisha pia na hawa wanaosema kwa kuwa kina Jabir ni wapokezi wakubwa upande wa ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, wanakiri kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi alileta ujumbe, alitumilizwa Jumatatu, Jumanne al-Imam Ali salamullahi alaihi akaslimu.
Akasilimu. Naam.
Na nani pia Salman al-Farisi pia anasema hivyo hivyo, anasema awwalu hadhihi al-ummati urudan ala nabiyiha awwaluha islaman Ali ibn Abi Talib, wa kwanza aliyeingia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipoleta ujumbe ni al-Imam Ali salamullahi alaihi.
Salman al-Farisi. Mashaallah.
Kwa hiyo pia tukirudi Ibn Athiri pia amepokea kama hivi. Baadhi ya hawa wapokezi ni wanahistoria, wameandika haya kutoka katika vitabu vya historia, lakini wamepokea ni hadithi, na baadhi ni wapokezi wa hadithi.
Ndio. Ndio. Wa hadithi. Ndio.
Kwa hiyo hawa pia na huyu Al-Isfahani pia ni wengi.
Ndio.
Na tukiziangalia hizi hadithi, nyingi ya hizi hadithi ni sahihi, ijapo yale masharti yanayotakikana.
Ndio. Zimepita yale masharti yanayotakana kwa hadithi sahihi.
Ahsante. Kwa sababu kuna baadhi ya wakati wataalamu wa hadithi, kwa sababu kama tunavyojua kuna njia tofauti, lakini zile njia ambazo ni muhimu zaidi mbili zinafuatwa na wasomi wengi Wanasema hadithi ikiwa itakuwa imepokewa na wale wapokezi wote ni waaminifu, wataalamu wa upokezi wa hadithi, na wote wakawa ni waaminifu, hii hadithi inaitwa ni hadithi sahihi, imeswihi.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Lakini kuna wakati inawezekana kuna baadhi hawa wapokezi si watu wa kuaminika, ni watu wasahau sahau, wengine ni waongo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kuhusu wapokezi ndio wale
Tunazungumza kuhusu sanadi yake sasa. Hii silsila hii ya upokezi kwamba amechukua kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani mpaka kufika kwa Mtume.
Ahsant.
Naam.
Sasa hii silsila hii ikiwa wote ni watu wazuri, waaminifu, wa kweli na wataalamu katika kazi hii, hii hadithi inaitwa ni sahihi.
Katika kazi hii ni sahihi. Naam.
Lakini kuna wakati unaweza ukapata wawili watatu pengine hawana sifa hizo, lakini hadithi hii hii imepokewa pengine katika karibu vitabu 10, 15.
Hawana sifa hizi. Ndio. Kuna wanazuoni wa hadithi, wataalamu wa mambo haya kama 10, 15, wengi wameipokea hadithi hii.
Aha. Ahsanta.
Naam.
Na pengine kwa njia tofauti tofauti unaweza ukazipata zote, pengine ni dhaifu, lakini zimetoka njia tofauti tofauti.
Ndio, ndio, ndio.
Hawa wengine wanakwambia kwa bwana hii, kwa sababu hawa ni wale watu wanakwambia hizi zinanipelekea mimi kupata utulivu, kuona kwa bwana hiki kitu hakiwezekani kuwa hakikutoka kwa Mtume.
Ndio. Gani? Ndio.
Lau kingekuwa kweli si Ibnu Abbas amesema, au si Anas ibn Malik amesema, au si al-Imam Ali mwenyewe amesema, au si Mtume, basi kisingepokewa na njia.
Ndio, hao wengi hawezi wakapokea vitu ambavyo havina uhakika.
Ahsan.
Naam.
Sasa hizi hadithi zipo nyingi, mbali ya kuwa baadhi zile silsila zote ziko sawa na zile nyingine kweli ambazo ni mbili tatu ambazo pengine silsila zake si sawa, lakini hizi hadithi ni nyingi.
Naam. Ndio.
Mbali ya hadithi, mpaka tukirudi pia katika vitabu vya historia, wana historia pia wamezungumzia, kama tunavyosema mfano hawa kina Ibn Kathir, kina hawa Isfahani, Abul Faraj al-Isfahani, wengine ni wameandika vitabu vya historia, au Tabari pia ni mwanahistoria, lakini hawa wote wamelipokea tukio kama hili. Sasa hizi ni zile hadithi zinazosema kwa kuwa wa kwanza aliyeslimu ni al-Imam Ali salamullahi alayhi, na wale watu wapokezi ni watu ambao waaminifu, watu ambao ni wataalamu wapokezi wa hadithi.
Ndio.
Anaitwa Hibrul Umma kama Ibn Abbas,
Ndio, ndio, Khibrul Umma, ndio.
kama kina Jabir ni watu ambao wanaaminika.
Ndio, watu walikuwa wanaaminika.
Sasa kwa hiyo hawa ni watu walikuwa na msimamo kama huu, na hawa wengine pia maswahaba ambao pia walikuwa na msimamo kama huu huu, wanasema kwa Mtume alitumilizwa Jumatatu, Jumanne al-Imam Ali salamullahi alayhi akaingia kwenye Uislamu.
Kwenye Uislamu.
Pia na hizi hadithi ni nyingi kama nilivyosema, najaribu pia kuzifupisha.
Ndio.
Sasa tuangalie pia baadhi ya maneno ambayo yamepokewa pia yanasema kwa kuwa baadhi ya hawa wapokezi wanathibitisha kwa kuwa wa kwanza ni Imam Ali, kisha kuna na nyongeza kwa kuwa kabla ya miaka 7 amewatangulia wengine.
Naam. Aha. Yaani yeye Mtume amekuja na Uislamu Jumatatu.
Jumatatu
Kesho Jumanne Imam Ali amekubali Uislamu.
Uislamu
Si hivyo tu. Hakuna mwingine aliingia Uislamu mpaka baada ya miaka 7.
ya miaka 7. Asante.
Subhanallah.
Kwa maana sasa wale wanaokuja kutaka kuja kusema kwa kuwa kuna wa kwanza mwingine aliingia kwenye Uislamu kumtangulia Imam Ali, ni lazima wathibitishe hii miaka 7 ilikuwa vipi, na ndio utapata wengine wanajaribu kutaka kujaribu kama kuleta falsafa na nini kuonyesha kwa Imam Ali kwa sababu alikuwa akiufita Uislamu wake, kimuogopa babake sijui na nini.
Ndio. Ndio.
Lakini inshallah tukiziangalia hizi hadithi zitatuonyesha kwa je, ni hayo wanayoyasema ni kweli ama si kweli.
Ni hayo anasema ama sio? Ndio. Naam.
Kwa hiyo huyu anasema Abul Faraj al-Isfahani anasema katika mwaka wa 11 zile upokezi ambao umesihi zaidi kwa kuwa wa kwanza kusilimu na Imam Ali salamullahi alayhi.
Ndio, ndio.
Kisha asema waqila,
Waqila, na ikasemekana.
kwa kuwa ni kuna wengine waliomtangulia. Kisha utakuta hizi qila, yani na maana ni kuwa ni kumesemwa hafifu, yani hazina uzito, hazina nguvu.
Ni kauli hafifu. Ndio. Hazina nguvu.
Asanta. Kwa maana yeye amesimamia kwenye zile kauli, na ndio maana yake asema alama asah, ile ambayo ni sahihi zaidi.
Sahihi zaidi.
Yani yeye pia mwenyewe ameipitisha, na maana yeye anaposema qila, kwa maana yeye mwenyewe pia ni hakuitilia nguvu. Kama angetilia nguvu yeye pia asingesema qila. Na mfano huyu Abi Laila
Abi Laila al-Ghafari.
asema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi yaqul, ijapokuwa hii hadithi kidogo taka kuonyesha tu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipoleta ule ujumbe Imam Ali salamullahi alayhi akaukubali ujumbe kama ule, na Mtume sallallahu alayhi wa ali zile athari, kwa sababu kama tunavyojua historia inasema baada kulitokea matatizo ya njaa na nini, wakakubaliana baadhi ya wale ndugu katika familia wamsaidie Abu Talib ili wale watoto kuwalea.
Uislamu ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Awale. Kwa hiyo Ali akaenda kwa Mtume.
Akaenda kwa Mtume na alilelewa kuanzia mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa ni kama babake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi anamjua Imam Ali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndo mwenyewe alikuwa Imam Ali akijifakharisha kwa kuwa amelelewa na Mtume, na ndio yale maneno Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokuwa akiyasema kwa kuwa atakayenifuata mimi, atakayenikubali mimi, basi ni lazima amkubali Ali.
Ndio. Kubali Ali.
Yale si maneno kama wale baadhi wanaokuja kusema kwa kuwa ni kwa sababu ya mapenzi au ndugu sijui na nini.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi yantiqu anil hawa, hawezi kusema vitu vya matamaniwa ya nafsi, anachosema ni wahi kutoka kwa Mola wake.
Mm. Ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo haya maneno si maneno ya kutoka mtu ati kwa kuwa mimi nampenda, ni mtoto nimemlea, au nimemwoza binti yangu, au amenizalia wajukuu wangu.
Mm.
Hapana. Na ndio hii hadithi inasema satakunu min ba'di fitna
Mhm.
fa idha kana dhalika falzimu Ali ibn Abi Talib. Baada yangu. Sasa baada yangu ni baada yeye kuondoka moja kwa moja, ama ni kwa maana ni akhiru zamani, kwa wale watakaokubali ile khati na ile njia ya Imam Ali, yani nyinyi muishikilie ile njia ya Imam Ali ndio itakayowaokoa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu gani? Yale malezi Mtume sallallahu alaihi wa ali mwenyewe amemlea mwenyewe, yeye ndo anayemjua Imam Ali salamullah alayhi, amempa mafunzo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo, na alimchukua kuanzia mdogo, yeye Bibi Khadija salamullahi alayhi ni kama mamake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukiangalia mambo kama haya yote yanaonyesha kwa kuwa huyu al-Imam Ali, mpaka zile pale zile baadhi ya hadithi zinazosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi kumwambia Ali, wewe unasikia kile ninachokisikia,
Mm. Ninachokisikia. Unaona ninachokiona.
ninachokiona, ijapokuwa si nabii.
Wewe si nabii tu.
Na ndio ile kwa kuwa Mtume kumwambia kwa kuwa wewe makamu yako ni makamu ya Haruni kwa Musa, kwa sababu Harun yale makamati zile fadhila na nini anazo kama zile za Nabii Allah Musa, lakini huwezi kuwa mtume.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Anazo kama zile za ndio. Ndio.
Sawa sawa iwe Haruni aliondoka kabla ya Nabii Allah Musa au hakuondoka, lakini
Mm. Ama awe Harun alikuwa ndiye mkubwa kwa Nabii Musa au ni mdogo.
amo mdogo.
Naam.
Ahsante. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anastahiki achukue ile nafasi, kwa maana kuendeleza ule ujumbe ulioletwa na yule mtume, si kwa maana yeye ati atakuwa ni mtume, lakini ule ujumbe unafaa kufikishwa na mtu kama huyu.
Ndio. Mm. Sahihi. Ndio. Ndio.
Na pia zipo hadithi chungu mzima zinaonyesha kwa hata wakati Suratu Baraa ilipoletwa, kwa mtume asema hawezi kufikisha ujumbe huu isipokuwa mimi au mtu aliyetokana.
Nilipoletwa ndio. Ndio. Ama mtu aliyetokana na mimi.
Ahsante.
Naam.
Kwa sababu gani? Haya yote yanatuonyesha kwa kuwa hizi hadithi ambazo tumekuja zikaonyesha kwa kuwa huyu al-Imam Ali alizaliwa sehemu gani, amelelewa na nani, na ni wa kwanza kuslimu.
Naam. Na nani?
Kwa maana yeye mtume kama tunavyojua hakusujudia masanamu wala hakuabudu zile ibada za miujiza miujiza hata kidogo.
Mm. Masanamu. Hata kidogo ndio.
Yeye alikuwa katika dini ya Ibrahimia, ya Ibrahim.
Nabiullah Ibrahim.
Kwa hiyo na Imam Ali salamullahi alayhi yeye alikuwa akimfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo inshallah tutajaribu pia zile
Pana swali muhimu hapa ambalo naliwekea wakati wa kipindi kinachokuja kwa sababu muda pia umetuachia inshallah. Sasa labda una neno la mwisho la kuongezea ili tumalize kipindi.
inshallah, kwa sababu hapa mwisho tukija kutoka na natija tutakuja kuangalia kwa kuwa je, huyu Imam Ali alikuwa yuko kwenye dini gani mpaka sisi tuseme alitoka kwenye hii dini akaingia.
Ndio. Naam. Mm. Alikuja akasilimu.
Ahsante.
Ahsante, ahsante, ahsante.
Lakini hii ni natija ya mwisho tutakapokukamilisha huu utangulizi tena mwingine ambao unakuja inshallah.
Ndio. Naam, naam. Ndio. Asante sana, asante sana. Shukran sana Sheikh.
Ahsanallahu ilaykum.
Naam, mpendwa mtazamaji, tunakomea hapa. Ni Sheikh Abdul Ghani akituelezea fadhila za Imam Ali ibn Abi Talib, babu yake huyu tuliye naye hapa, aliye nyuma yetu hapa, aliyezikwa katika ardhi tukufu ya Tus. Jina langu ni Hassan Roki, ni kuage kukuambia fi amanillah hadi wakati wa kipindi kingine inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.